Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Karibu ili niweze kukupasha na kukufafanulia yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Katika habari za hivi punde tunaambiwa kwamba siasa zinaenda kuchemka katika taifa letu la Kenya baada ya wendani wake Rigathi Gachagua kuweza kuomba mahakama ya jinai ICC, International Criminal Court, kuweza kuchunguza uharibifu pamoja na matumizi mabaya ya silaha ambayo yaliweza kutumiwa na afisa wa polisi katika kaunti ya Murang'a, kipindi ambapo tunaelezwa kwamba wendani hawa wa Rigathi Gachagua walikuwa wanaelekea katika town ya Murang'a kuweza kuzungumza na wafuasi wao. Sasa tukio hili la wafuasi wa Rigathi Gachagua kuweza kuomba ICC kuingilia kati na kuchunguza tabia hii ya Kenya kuweza kutumia maafisa wa polisi kuharibu mikutano ya viongozi wa upinzani imeweza kuleta hisia mseto katika taifa letu la Kenya. Sote tunakumbuka kwamba wiki iliyopita siku ya Jumapili, wendani wake Rigathi Gachagua walikuwa wanatoka kanisa upande wa Murang'a na walikuwa wanaelekea Murang'a town, mahala ambapo walikuwa wamekwisha tuma taarifa kwamba watafika pale waweze kuzungumza na wananchi ambao walikuwa wamemiminika pale na wengine walikuwa kwenye soko. Lakini walipokuwa njiani kuelekea Murang'a town, wakakutana na kizuizi njiani cha polisi ambao waliweza kuwasimamisha, wakawaambia kwamba hampiti. Walipoweza kuelezwa kwamba hampiti, wakajaribu kuwaomba kwamba sisi hatujaweza kufanya kosa lolote, tunaondoka kanisani tunaelekea makwetu. Polisi wakaweza kuwamiminia risasi, wakaharibu magari, wakatumia kikosi cha Mungiki kuweza kuharibu magari yao, wakapasua vioo, wakaweza kuwamiminia tear gas pamoja na mambo mengine. So tendo hili liliweza kutendeka upande baada ya wendani hao wa Rigathi Gachagua kuweza kuondoka kanisa upande wa Kigumo, mahala ambapo seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, seneta wa kaunti ya Murang'a John Nyutu, mbunge wa Naivasha Jane Kihara pamoja na Ndegwa Njiru walikuwa wamefika kuweza kuhakikisha kwamba wanamwakilisha Rigathi Gachagua. Ila magari yao yalipokuwa njiani kuelekea Naivasha, yani kuelekea Murang'a town, yakaweza kusimamishwa na kuweza kushambuliwa na maafisa wa polisi. Ilipokuwa kwenye kitendo hichi, gari lake Methu liliweza kupigwa risasi na magari mengine kuweza kuharibiwa. Sasa viongozi hao wa Rigathi Gachagua, jinsi ambavyo unaona hapa, ama viongozi hao ambao wanaegemea katika chama cha Rigathi Gachagua cha DCP, wameweza kuomba ICC kuweza kuingilia kati angalau na wao waweze kupata haki. Jinsi ambavyo unaona hapo, inasemekana kwamba Gachagua allies now call for ICC intervention after Murang'a police encounter. Kutokana na hili ambalo liliweza kutendeka, sasa viongozi hawa hawataki kuchelewa, wameelekea ICC wakitaka ICC iweze kujitokeza ili accountability iweze kupatikana, kwa sababu wanaeleza kwamba magari yao yaliweza kuharibiwa, risasi ikaweza kupita kwa kichwa cha mmoja wa wale ambao walikuwa kwenye magari ya ama gari lake John Methu, na inaelezeka kwamba risasi hii ilikuwa inalenga kupata John Methu. So viongozi hawa wanaambia ICC iweze kuingilia kati kwa sababu hali si hali. Wasipoingilia kati mambo yataenda kuharibika katika taifa letu la Kenya. Wendani hawa wa Rigathi Gachagua Wanaomba ICC kuweza kuingilia kati siku chache baada ya Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba yeye mwenyewe anazidi kumalizia malizia kesi ili aweze kuwasilisha upande wa ICC. Mahala ambapo alisema kwamba lazima aweze kumpeleka William Ruto pale kutokana na yale machafuko yote ambayo ameweza kuwafanyia wananchi, kama vile wananchi kuweza kuuawa, wananchi kuweza kuongezewa ushuru pamoja na mambo mengine. Lakini ladies and gentlemen, kwa kila jambo ambalo linatendeka, je, ni sababu gani ambayo, ama kwa kila jambo ambalo linatendeka kuna sababu. Je, ni sababu gani hii ambayo imeweza kuchangia wendani wake Rigathi Gachagua kuweza kuomba ICC kuingilia kati swala hili angalau waweze kupata compensation? Number one, wendani wa Rigathi Gachagua wanataka kuweza kutumia vitisho kuelekea kwa serikali kwamba mkiendelea kutushambulia na maafisa wa polisi, sisi tutarekodi kila kitu ambacho kinaendelea, kisha tuweze kutuma kanda zenu kuelekea ICC. Na kwa sababu Mr. William Ruto, serikali yako wewe kama kiongozi, kipindi kimoja ulikuwa ICC, itakuwa ni haraka sana kwa kesi yako kuweza kufufuliwa, kwa sababu kesi yako haikuweza kuisha, bali iliweza kuwekwa kando kidogo. So ICC watajua kwamba haukuweza kumaliza vita, bali unaendeleza vita. Hiyo ndiyo njia moja wendani wa Rigathi Gachagua wanataka kuweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali. Wanataka kutumia vitisho ili kuweza kutishia serikali kuacha kutumia maafisa wa polisi. Namba 2, wendani wa Rigathi Gachagua wanataka compensation. Wanataka kitu ambacho kinaitwa riba, waweze kupata compensation kutoka kwa yale magari yao ambayo yaliweza kuharibiwa. Kwa sababu kitu kingine ambacho kiliweza kutendeka hapa, uliweza kuona magari ama mliweza kusikia magari yaliweza kupasuliwa. Kitu kingine magari yakaweza kuharibiwa. So wanataka compensation ya yale magari ambayo yaliweza kupigwa risasi na mengine yakapigwa mawe. Namba 3 na ya mwisho, kwa sababu sitaki kuweza kuchukua muda mwingi, kitu ambacho wendani wa Rigathi Gachagua wanataka ni maafisa wa polisi waache kutumika na serikali, kwa sababu ukiweza kuangalia maafisa wa polisi, vyombo vya dola ndivyo vimeweza kutumika hapa. Risasi, tear gas, goons wamekuwa hired. So wanataka maafisa wa polisi waache kutumiwa na serikali kuzima mrengo wa upinzani kipindi ambapo unaendelea na ajenda zao za kupiga kampeni, kwa sababu mrengo wa serikali unapiga kampeni, mbona wao wasiruhusiwe kuweza kupiga kampeni zao? So wanaomba ICC kuweza kuingilia kati ili serikali iache kutumia vyombo vya dola kuelekea kwa wanasiasa ambao wanapingana na Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ama hizo ndizo taarifa ambazo nimeweza kukuandalia. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi kuhusiana na kesi hii ama kuhusiana na ombi hili la wendani wa Rigathi Gachagua kuweza kuomba ICC kuingilia kati swala hili. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.